Oh yeah, Damka na Magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Okay, naam ndugu mpenzi Mtanzania, basi napenda kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya Mtanzania. Basi mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, napenda kukaribisha asubuhi na mapema mubashara kabisa. Unaweza kupata hivi vichwa vya habari katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi leo ikiwa ni siku ya Ijumaa, Ijumaa karimu, Ijumaa mubashara kabisa, asubuhi na mapema na kuleta haya magazeti, ikiwa ni tarehe 4 mwezi ni wa 12 mwaka ni 2020. Okay, basi kama ilivyo kawaida, kama ilivyo ada, tunaanza kufungua kurasa kabisa na gazeti lako la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani. Gazeti la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani, Ijumaa ya leo asubuhi na mapema mubashara, katika kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba Miss Tanzania ni vita ya pisi kali tu, Kagere tunafunga kazi faster. Okay, Neymar naye nataka kucheza na Messi. Okay, hiyo ni striker Neymar. Tukirudi jijini Tanzania hapa tunaona msahau tu Saido, nyie msihofu, mtafurahi wenyewe. Harris afichua siri ya Sapong na Saido. Okay, hiyo ni klabu ya Dar es Salaam Young African. Katika VPL leo Ijumaa ni KMC vs Dodoma Jiji, ambayo game itapigwa saa 10 kamili jioni katika viwanja vya Uhuru. Okay, hapa sema kwamba Mugalu Onyango limewaka. Okay, huku upande wa pili ni Msuva ni kali 5 kwa siku. Okay, na mambo ya michezo na burudani. Tugeuza nyuma gazeti la Mwana Spoti upande wa michezo na burudani, huku kurasa zake za nyuma linatujuza kwamba Pochino ni Real Madrid sasa. Okay, ndio ni Pochino baada ya kusajiliwa Real Madrid. Okay, hapo vipi? Huyu Ronaldo Bala apiga bao la 750 Fegil ndani. Okay, aha, hapa kama cheki mabao ya Ronaldo. Okay, hizo ni kati ya timu ambazo alizozifungia ziko hapo chini katika habari picha ikielezea, bila kusahau Messi bado yuko na nafasi ya kipekee kule kuchezea na kucheza na Ronaldo, bado anayo nafasi ya kuendelea kucheza na Ronaldo kwenye kusikia. Kwa hiyo shika unishike hiyo wa ligi. Kwa hiyo sasa ngoja tuone itakuwaje hapo Ronaldo na Messi kama wakiweza kujumuika katika timu moja. Okay, basi tuachane habari za michezo na burudani, basi tuingie gazeti la Mwananchi. Mwananchi kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba tukianza na upande wa habari, Silo apangua makamanda maofisa jeshi la polisi. Huyo ni kamanda Silo apangua makamanda maofisa jeshi la polisi. Taarifa pia utaipata katika kurasa wa pili. Mawaidha ya Ijumaa leo, ustazi anasemaje? Anasema kwamba wasioswali swala 5 wanapoteza faida 5. Okay, Mariam, tumekuelewa. Gazeti la Mwananchi tukianza nalo, bado tuko nalo kurasa zake za mbele hapa, anasema kwamba ruksa ya bange yaibua mjadala, ni baada ya Umoja wa Mataifa kuiondoa katika orodha ya dawa hatari zilizopigwa marufuku. Serikali yasema bado inapambana na matumizi mabaya ya mmea huo nchini. Okay, bosi wa zamani MCL kuiongoza taasisi ya sekta binafsi Tanzania. Okay, na habari hiyo pia utaipata katika gazeti lako la Habari Leo katika ukurasa wa 5. Hapa nasema kwamba waajiri wataja siri za Tanzania kuendelea kupaa zaidi kiuchumi. Hao ni waajiri hao wataja siri za Tanzania kuendelea kupaa zaidi kiuchumi. Ukizama ndani katika ukurasa wa pili gazeti lako la Mwananchi unapata hiyo taarifa kindani zaidi. Tukigeuza nyuma gazeti la Mwananchi upande wa michezo na burudani, hapa linatujuza kwamba Nitabazonikiza atua awapa Yanga imani. Huyo ni Ntibazonkiza. Okay, majina na utata kidogo jamani, ndugu mpenzi mtazamaji, samahani kidogo kumrazi. Okay, hapa nasema kwamba Ngorongoro hawapoi. Okay, hao ni Ngorongoro Heroes wadai kuwa hawapoi. Miss Tanzania Wa 27 kujulikana kesho. Okay, mambo ya walimbwende hayo. Naam. Tunaona gazeti, tuangalie gazeti la Nipashe. Nipashe siku ya Ijumaa ya leo kurasa zake za mbele na tupasha vipi? Tukianza kwenye ukumbi wa vijana, vijana wenye kisukari walia na kodi kubwa ya dawa, vifaa na tiba. Okay, wakati kampuni ni za mikopo umiza kufutiwa leseni. Huu ni wakati wa kampuni za mikopo umiza kufutiwa leseni. Okay, hapa nasema kwamba Mdee na wenzake bado kukata rufaa ni kuhusu kufuliwa wanachama Chadema, uongozi wasema nini? Hiyo taarifa kindani zaidi katika kurasa wa pili, tukiona habari picha hapo utaweza kupata hiyo taarifa kindani zaidi. Magufuli naye afuta tena sherehe za uhuru. Huyo ni Rais John Pombe Magufuli afuta tena sherehe za uhuru. Taarifa yake ndani zaidi unaweza kuipata katika ukurasa wa 4. Hapa nasema kwamba watano wakiwemo baba mzazi mbaroni njama kumuoza binti wa miaka 14. Taarifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa pili. Okay, naam. Gazeti la Nipashe upande wa michezo na burudani, kurasa zake za nyuma hapa inasema kwamba Neymar nataka kucheza na Lionel Messi. Huyo ni striker Neymar Brazil, huyo anasema kwamba anataka kucheza na Lionel Messi. Tunarudi tena hapa katika sintofahamu, Ntibazonkiza tukutane uwanjani. Kiungo mpya wa Dar es Salaam Young African huyo Ntibazonkiza amesema kwamba afunguka, amekuja kufanya kazi. Okay, kindani zaidi katika gazeti la Nipashe upande wa michezo na burudani utapata hiyo taarifa zaidi kuhusu striker mpya waliotua hapo katika klabu ya Dar es Salaam Young African. Plateau United watua na neno ni lipi? Ukizama ndani au utapata taarifa zaidi. Rwanda Mina rasmi Azam. Okay, hiyo striker Rwanda Mina naye ameshatua pale Chamazi huko kwa wana ramba ramba Azam wao, katua rasmi, wameweza kumsajili rasmi huyo mchezaji Rwanda Mina. Okay, tukiendelea gazeti, tuangazie la Mtanzania fikra ya kinifu siku ya Ijumaa kabisa leo mubashara asubuhi na mapema inatujuza kwamba Chadema hatujapokea rufaa ya kina Mdee. Okay, hao ni Chadema wasema kwamba hawajapokea rufaa ya kina Mdee. Okay, Marekani nayo kusaidia mapambano vifo mama na mtoto. Okay, inapendeza. Dr. Mwinyi awapa vipaumbele ma-RC. Naam, hapa anasema kwamba serikali yaairisha sherehe za uhuru mwaka huu. Serikali yaairisha sherehe za uhuru mwaka huu. Okay. Naam. Gazeti la Mtanzania tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Zuchu atamani mafanikio ya Nandy. Huyo ni mwanamuziki Zuchu atamani mafanikio ya Nandy. Taarifa yake ndani zaidi utaipata katika ukurasa wa 21. Hapa chini inasema kwamba Ntibazonkiza atoa kauli ya kibabe. Ni seka mpya wa Dar es Salaam Young African. Huyo Ntibazonkiza atoa kauli ya kibabe kuwa yeye amekuja kufanya kazi tu. Rwanda Mina apewa rungu Azam, ahidi makubwa. Ni striker Rwanda Mina sasa kusajiliwa rasmi kabisa hapo katika klabu ya Azam, naye ahidi makubwa. Okay. Naam. Tuangalie gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba Majaliwa atoa maagizo 7 kwa waajiri. Hiyo ni Kassim Majaliwa atoa maagizo 7 kwa waajiri. Taarifa nayo kindani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 wa 3. Okay. Umilikishaji ardhi sasa ngazi ya mtaa. Naam, inapendeza. Umilikishaji ardhi sasa ngazi ya mtaa. Nayo taarifa zaidi utaipata katika ukurasa wa 2. Hapa nasema kwamba nimeelewa. Huyo ni Dr. Mwinyi akiwa na baraza lake hapo. Okay, fedha sherehe za uhuru kumaliza hospitali Dodoma. Okay, hizo ni fedha ambazo zimepangwa katika kuadhimisha miaka 59 ya uhuru wa Tanzania bara. Serikali imesema hakutakuwa na matukio ya sherehe na shilingi milioni 835.4 zilizotengwa kwa sherehe hizo zitatumika kununulia vifaa vya hospitali ya Uhuru ya mkoani Dodoma. Taarifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 2. Huo ndio uzalendo. Okay, naam. Ujenzi daraja la Jangwani wanukia.
Naam, nayo pia utaipata taarifa hiyo katika ukurasa wa pili. Gazeti la Habari Leo upande wa michezo na burudani kunatujuza kwamba Social, huyo original Social awashukia wachezaji wake ni nini? Taarifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 22. Huku nako Rwanda Mina kamili Azam. Rwanda Mina kamili Azam. Okay, KMC Dodoma Jiji vita ya nafasi. Okay, naam, hapa sema kwamba Mkwasa aitambia Dar es Salaam Young African. Huyo ni Mkwasa aitambia klabu ya Dar es Salaam Young African, au ni timu ya wananchi. Okay. Tunayo gazeti, tuangalie gazeti la Jiji. Rajiji kurasa zake za mbele kabisa hapa, hiyo Rajiji sauti mpya kwa Tanzania mpya. Kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba GNIA wa pili kusafirisha abiria Afrika Mashariki. Tanzania 20. Tanzania ya 20 uzalishaji mazao ya bustani. Okay, huku nako Dr. John Pombe Magufuli airisha sherehe za uhuru, aagiza fedha zitengwe zinunulie vifaa hospitali ya Uhuru, awataka wananchi wafanye shughuli mbalimbali za kijamii. Taarifa nayo pia utaipata katika kurasa wa 3. Okay, huku nako Kassim Majaliwa kufungua maonesho ya bidhaa za viwanda Dar es Salaam leo. Okay, hiyo ni Kassim Majaliwa kufungua maonyesho ya bidhaa za viwanda huko jijini Dar es Salaam siku hii ya leo. IGP Sirro naye apangua makamanda wa polisi. IGP Sirro naye apangua makamanda wa polisi. Hapo akiwa katika kuweza kupanga draft yake hiyo na kuweka kabisa jeshi kuwa imara kabisa yani, nayo taarifa hiyo utaipata katika ukurasa wa 3 kiundani zaidi. Nani na nani katoka, nani kahamia hapa, nani kaenda pale. Okay, hiyo ni kazi ya jeshi la Tanzania. Katika gazeti la Jiji upande wa michezo na burudani kunatujuza kwamba Neymar nitataka kucheza na Lionel Messi. Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 23. Kunako Haji Manara awekwa mtu kati. Hiyo ni Haji Manara awekwa mtu kati. Tiba Zonkiza kila kitu uwanjani. Habari picha hapo tukimwona striker akiweza kupiga picha na mashabiki wa Dar es Salaam Young African, timu ya wananchi, wakati akitua jijini Dar es Salaam kuweza kwenda kucheza katika timu yake hiyo ya Dar. Shida nini sasa? Okay, basi tuendelee na gazeti la Majira. Majira, gazeti huru la kila siku, kurasa zake za mbele kabisa pinatujuza kwamba Magufuli airisha sherehe za uhuru, aagiza fedha zilizotengwa zitumike kununulia fedha hospitali ya Uhuru, ataka siku hiyo itumike kufanya shughuli za kijamii nchini. Halima Mdee Bulaya nao wabadili wakili kesi ya kuvamia gereza. Okay, naam. Oho, hayo ni mambo ya siasa sasa hayo. Okay, naam. Hapa sema gazeti la Majira anasema kwamba hospitali ya Simba kuwa Mkapa ya watisha Plateu. Historia ya Simba kwa Mkapa ya watisha Plateu. S707 aweka mikakati mizito TFF, klabu wafunguka kuhusu mashabiki. Hiyo ni historia ya Simba kwa Mkapa ya watisha Plateu. Okay, wasiogope. Rwanda Mina, uzoefu wangu wa ligi utanibeba Azam. Huyu ni Rwanda Mina huyo. Sasa anasema uzoefu wake wa ligi utambeba huko katika klabu hiyo ya Azam. Okay, awafue vijana wawe sawa. Hapa gazeti la Uhuru. Uhuru kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba CCM yajivunia wa Tanzania. Lucy Lameki kupewa mtaa Ujerumani. Okay, habari njema kabisa hiyo. Huku nako Kassim Majaliwa awabana waajiri. Aha. Kassim Majaliwa awabana waajiri. IGP Sirro naye apangua makamanda, hiyo pangua ni kupange hiyo. Huku nako milioni 800 za sherehe za uhuru kuelekezwa hospitali ya Uhuru. Okay, inapendeza tukiweza kuwakumbuka hata na wale ambao wanapumulia mirija kuliko kupiga mabomu juu na kushangaa ndege zikiruka huku watu hawana vifaa na madawa.
Okay, moja kwa moja matokeo ya mwisho ya Simba kwenye ligi ya mabingwa Afrika nyumbani. Kwa rekodi hizi Plateau wanalo. Al Ahly AC Villa, AC Vita yaliwakuta. Okay. Au ni wana Simba Sports Club. Okay, basi tunawatakia kila la heri katika kutuwakilisha kitaifa. Okay, naam, hapa tuangalie gazeti la The Echo. The Echo kurasa zake za mbele kabisa panatujuza kwamba President Kagame specifies, okay, government ready to solve flooding at Jangwani area this season. So the government ready to solve those one the floodings at Jangwani area this seasons. Okay, according this season of the rainfall. Okay, WB72M children's could be pushed into running poverty. Okay, hapa sema Mike Atel Agu to drop William for Nelson. Okay. When we turn it back the Echo, tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba I really, really love boxing. Casper, that is Casper. He say that I really, really love boxing. Okay, that is the boxer, Casper. Okay, that's that news can get on 23. Aha, hapa sema kwamba Messi find £16 for Diego Maradona. Okay. Naam, Azam FC confirmed to sign Rwanda Mina. Okay, that's the club of Azam FC. Okay. Tuachane na gazeti la The Echo, tuangalie gazeti la The Citizen. The Citizen kurasa zake za mbele kabisa panatujuza kwamba how Tanzania can stay on the middle income track. So the economics and the analysis point out what Tanzania needed to do and not to do to avoid falling back into the low income economic category after the joining the middle income group of national area this year. That story you can get on page 2. Okay, new TPSF head Nani says he's up to the task. Okay, hapa sema UN Commission requested cannabis on wrong viewed as a particular risky narcotic. Okay, yeah, that is the marijuana, whatever, I don't know, they say it's a medicine or what. Okay, government pay attention to Angola's railways plan. Now, okay, the Citizen, when we turn back in the sports news side, say U20 heroes turn focus on World Cup. Okay, that's a good. Here said that Onyango Mugalu give Simba morale booster. Hey, the striker, those are no striker. Those are what? The midi and this one Onyango, fullback Onyango and the Mugalu give Simba morale to booster. Okay, Daily News, tukilitazama kurasa zake za mbele kabisa, the Daily News in the front page say that JPM asks Uhuru 50 China's fund to Uhuru Hospital. Here say that Kassim Majaliwa stresses workplace trainings. Okay, Mwinyi slams holds exacting of project. Okay, now PM to officiate Industry Products Expo. Okay, Daily News, when we turn it back in the sports side, say that Juventus Ronaldo scores 750 feet earring goals. Okay, that's a very amazing. The Juventus Ronaldo strikers, okay, scores 750 goals. Okay, now Chisola can return as him secrets for an exponent. Okay, see best of heroes in Mauritania. Okay, Neri signs marksman commits to deliver at Dar es Salaam Young African. Okay, ndugu Mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti kwa siku ya leo, siku ya Ijumaa kabisa, asubuhi na mapema mubashara. Unaweza kupata magazeti hapa hapa bila kusahau hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, basi bonyeza kitufe, unaweza kuwa wa kwanza kabisa kuweza kupata hizi taarifa za habari hapa hapa asubuhi na mapema mubashara. Unapofungua channel yako, TV yako hii, basi gazeti inaweza kujuzeni nyinyi kile kinachoendelea nje na ndani mwa Tanzania. Okay. Naam, basi nawatakieni Ijumaa njema, Ijumaa karimu kabisa. Wale wa kuswali basi tukaswali, wengine waweze kukaa, kikubwa tu na utulivu na kuweza kuhakikisha weekend yetu inakwenda salama kabisa na sahihi. Basi nawatakieni Ijumaa njema na tulivu, asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.